Mungu ni mwema kila wakati. Mulembe, mulembe khandi. Khumera ni Mheshimiwa Ali Okomba, MCA kutoka Mumias West Sub County, Mumias Central Ward. Mimi nikiwa hapa leo, mimi ndio chairman wa MCA wote kutoka Mumias West. Kwa hivyo wakati nilikuwa nakuja, kuna ndugu yangu anaitwa Eddie Obwaka. Hapa ndio area yake, si ndio? Salamu za Obwaka, salamu za Obwaka. Obwaka amesema ya kwamba nikifika hapa nilete salamu zake, kwa sababu yeye ameenda kazi Nairobi, ametumwa kama chairman wa ICT kwenda kuangalia mambo ya Kakamega County. Pia nikiwa hapa hivi, jana mimi nilikuwa pamoja na ndugu yangu Mike. Unajua huyu Mike governor, yeye ni kazini yangu. Ye no mwana na bakoloe, siesi ndi mwana na bakoloe. Efwe khulangananga mbu wa mama, sina bwene? Kwa hivyo jana tumetembea na yeye vizuri, tukakuwa pamoja na Governor Fernandes Barasa, tukaenda pale kanisani St. Peter's kwa ibada ya mwisho ya mzee wetu. Baada ya hapo pia tukaenda pale Shibale, tukaingiza mwili ya mzee, tukakaa na yeye kwa baridi. Kwa hivyo sisi tumesema ya kwamba pia tukuje hapa tusindikize mzee ili apelekwe vizuri, si ndio? Mimi jambo langu nataka kusema ni ya kwamba hawa wananchi walipiga kura, na wakati walipiga kura, walipiga kura ya viti sita, si ndio? Mlipigia kura ya MCA, mkapiga kura ya MP, mkapiga kura ya women rep, mkapiga kura ya senator, na mkapiga kura ya governor, na mkapiga kura ya president, si ndio? Lakini sasa kuna watu wamesahau kazi yao. Sisi tunataka kusema ya kwamba kama mwananchi alikupatia kazi, hakikisha ya kwamba ufanye kazi ambayo ulipewa na mwananchi, si ndio? Kwa sababu hauwezi kupewa kazi na usahau kazi ambayo umepewa, uanze kuwa supervisor ya mtu mwingine. Sisi tunasema ya kwamba kama MCAs tunataka tuhakikishe ya kwamba maendeleo yamefika hapa chini, lakini wabunge wametukosea mahali hapo, mpaka tuseme, kwa sababu wamama mambo ya SHIF hawaelewi sahi SHIF ni nini. Wakienda hospitalini wanaambiwa ati NHIF imetolewa, saa hizi watu wanalipa cash. Wakaambiwa mambo ya kadi ingine hiyo, wanaambiwa kwamba hakuna data. Jana mtu amenipigia simu akiwa Matungu pale, mama ameenda kujisaidia akijua kwamba kuna Linda Mama, lakini wakati anafika huko anaambiwa kwamba alipe shilingi 5,000. Mama wataweza kulipa hii pesa kweli? Mama hawataweza kulipa hii pesa. Sisi tunaomba ndugu zetu ambao wako katika bunge, tafadhali muangalie maslahi ya hawa wamama. Kwa hivyo sitaongea mengi, tulikuwa na gavana jana, tukafanya mambo yetu pale Shibale, lakini tena leo amesema nikifika hapa niongezee shilingi 20,000 nimpatie ndugu yetu Mike ili aweze kununua maji ili watu waweze kukunywa. Kwa hayo machache, Mungu awabariki. Asanteni sana.